Wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewataka wakazi wanaomiliki silaha mkoani humo kuhakiki silaha zao kabla ya tarehe 30 mwezi ujao. Brigedia Jenerali mstaafu Maganga amesema baada ya tarehe hiyo vyombo vya dola vitafanya msako wa kuwasaka wanaomiliki silaha kinyume cha sheria, na yeyote atakayekutwa anamiliki silaha kwa nia ovu na isiyohakikiwa sheria itachukua mkondo wake. Tuungane na Doto Elias kwa taarifa kamili.
Wake huu ukipigwa mpaka pale anadondoka.
Akizungumza baada ya kuhakiki silaha zake, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amesema kuwa msako huu utafanyika kwa umakini mkubwa, hasa ikizingatiwa jiografia ya mkoa wa Kigoma ambao upo mpakani.
Lakini wako watu ambao vile vile wanazo hizi silaha, hasa ukichukulia kwamba sisi tuko mpakani, kwa nia ovu. Sasa kama ama uliokota au kuna mtu amekuja akahifadhi kwako ili aje aitumie kwa nia mbaya kwa wananchi wetu, au wewe umekaa nayo ni silaha ya kihalifu, sisi tutazisaka hizo silaha, tukikukamata sheria itachukua mkondo wake.
Kuhusu sukari, mkuu huyo wa mkoa wa Kigoma amesema kuwa hadi sasa hakuna sukari iliyobainika kufichwa na wafanyabiashara wa bidhaa hiyo mkoani humu.
Umeunda timu wanaendelea kukagua, pindi ikionekana imefichwa mahali tutawaambia, lakini kwa hapa mkoani hasa na Kasulu bado, ambayo hizo ndio hub, ndio senta za biashara kwenye mkoa wetu, bado hakujapatikana sukari iliyofichwa.
Akitoa taarifa yake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi mwandamizi Ferdinand Mtui amesema kuwa hadi sasa jumla ya silaha 196 za aina mbalimbali zimehakikiwa.
Sasa jumla ya silaha 196 kwa mkoa mzima zimehakikiwa. Jumla ya rifle ambazo zimeshahakikiwa ni 123, jumla ya bastola 35 zimehakikiwa pamoja na shotgun 30.
Uhakiki wa silaha zinazomilikiwa na wananchi pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali kote nchini umeanza Aprili mosi mwaka huu na utafanyika hadi tarehe 30 mwezi ujao. Kutoka Kigoma, mimi Doto Elias wa TBC.